King Khan, Mbosso Khan, you already know.
Room number 3 is on, baby.
Yes. Yes, na leo ni Mbosso Day.
Yep.
Yes, tunakutana baadaye baadaye Mlimani City pale Century Cinemax kwa ajili ya Mbosso Day RN3. Welcome to room number 3.
Number 3. Of course, mashabiki sisi bwana tumekuwa tukiulizia sana kuhusiana na Mbosso, after the whole story ya yeye kutoka katika record label yake ya kitambo, ya zamani, ya nyuma, si ndio?
Yeah, WCB, yes.
Ya WCB, au sio? Sasa maswali ilikuwa ni kwamba sasa Mbosso yuko wapi jamani, mbona kimya jamani, mbona hamna nyimbo, mbona nini?
Mbona yuko kimya? Yeah.
Mimi nishakutana na post nyingi sana TikTok, watu wakisikiliza hii, kwa sababu hii ndo ngoma ya mwisho ya Mbosso, si ndio?
Alafu aka clear.
Hii Kupenda, if I'm not mistaken.
Yeah. Lakini kuna collab alizifanya pale katikati, si ndio?
Yani nazungumzia single ya kwake mwenyewe, si ndio?
Lakini official ya kwake mwenyewe. Yes.
So yani imekuwa ni maswali juu ya maswali, yuko wapi, anafanya nini?
Yuko wapi, anafanya nini?
Then tukawa tunaona teasers za hapa na pale, mambo kijani tu.
Yeah. Alifuta kila kitu kwenye page yake ya Instagram. Nadhani alienda aka clear ile memory ambayo ilikuwepo and then akapost to green. Maswali tena yakawa mengi, hii green ina maana gani?
Mara tunamwona kwa Garabii.
Ehe, and then Garabia akaweka ujumbe kama unachanganya kidogo kwamba vijana siku hizi wameamua bana.
Wameamua.
Lakini pia akaja akaweka ile hashtag RN3.
Yes.
Maswali yakawa mengi sana. Ile kibaskeli pia iliwachanganya watu.
Baskeli. Hey!
Na kibaskeli ilienda sana. Baadaye tunakuja kugundua kwamba ni room number 3.
Room number 3.
Yeah, ambayo of course leo pale Mlimani City, Century Cinemax, nadhani kutakuwa kuna mambo mengi ambayo tunaenda kuyafahamu pale. So kiukweli ukimya umekuwepo kwa muda mrefu, lakini pia nadhani Waswahili wanasema kimya kingi kina mshindo, lakini pia kobe akiinama anatunga sheria.
Ina kishindo. Unajua anatunga sheria
So nataka tu niamini mimi Mbosso atakuwa akatuandalia mambo mazuri, kwa sababu first of all Mbosso ni very talented, ana kipaji sana, lakini pia Mbosso always anajuaga moves zake, yani anajuaga ajiposition vipi, afanye nini ili iwe nini, wanataka nini.
sana. Ajiposition vipi? Anajua mashabiki zake wanataka nini.
Na sometimes unajua ni kitu kizuri pia watu wakikumiss. Yani unajua sometimes tengeneza hamu, yani fanya watu wakumiss kama hivi ambavyo iko sasa hivi.
Kabisa. Kama, yes, lakini sasa isiwe sana.
Ukipotea sana ni mbaya.
Na hamu pia sio kwa kila mtu.
Usipotee sana.
Kuna wengine hata kuna wengine wakitaka kutengeneza hamu, ndugu yangu, watu wanaona hata wakukumbuki yani.
Kuna wengine afadhali hata umeondoka. Yani bora umepumzika.
Lakini ukiona unakumbukwa bwana hivi wewe
Hamna tena kuulizia.
Sasa unajua
kweli.
Jua una impact.
ukiona, yes, ukiona unauliziwa kama hivi, mashabiki wanajirecord bando lao, wanaingia kwenye simu, wanapost kwenye mitandao, pia wanasikiliza ngoma ambazo umezifanya before, meaning kwamba wako unaishi,
Unaishi.
Sahihi
alafu pia ulichokifanya kimeleta impact, hawawezi kusahau na wanataka tena.
Impact kubwa. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
kabisa.
Yeah, already know.
That's a blessing.
Yes. So tumejiandaa kiukweli. Sisi kama mashabiki wa Mbosso tumejiandaa mentally kwenda kushuhudia jambo zuri leo pale Mlimani City.
Very true.
Ila pia kwenye hili mimi na ombi langu, baada ya hii basi ile show ile ya Mbosso, unajua watu wengi wanatamani, yani mashabiki wengi wanatamani show fulani hivi ambayo yani labda ya masaa 3 au 4, mwanzo mwisho, kuimba, yani performance za pale live and all that, sets zinabadilika, yani we want to see something like that.
Mwisho performance live nini,
And I believe katika huu ujio mpya wa Mbosso tutapata yote hayo.
yeah. Like Mbosso on stage, yeah.
I believe so kwa sababu I trust in him. Lakini pia tumeona room number 1 kwenye ile teaser kwamba kipindi kile alivyokuwa mkubwa na wanawe, si ndio?
Yeah. Yeah. Safari yake yote ya Motoband pale.
Kwenye ya Moto Band safari yake ilivyoanza. Yes, alafu ikaja room number 2 ambapo alikuwa signed chini ya WCB record label.
Yeah. Wasafi. Yeah.
Alafu sasa room number 3 ameshakuwa. Sasa anasimama yeye kama yeye.
Anaenda kujitegemea.
Exactly.
Yeah. I believe kuna mambo mazuri.
So
I just want to believe kwamba kuna mambo mazuri.
it's a good thing.
Mbosso always anajua kucheza karata zake vizuri and he never disappoint kiukweli. Lakini hata ukiangalia tu the way ambavyo alianza kutease, unajua kabisa huyu ni mtu ambaye akajipanga.
Amejipanga, yeah.
Yani hajakurupuka. Unajua wasanii wengine wakiwepo kwenye situation kama hiyo, haraka haraka, yes, wana panic.
Wana panic.
Haraka haraka utashangaa tu labda mtu ka release ngoma, kaanza Vitu ambavyo nje ya ratiba. Mbosso hajapelekwa na pressure za mashabiki wala wadau.
Mihemko.
Yeye amekaa kwenye line yake, amekaa kwenye lane yake.
Anajua nini anataka.
He knows what he's doing and of course it's just a matter of time. Leo ndo naenda kushuhudia sasa room number 3 inakuja na mambo gani. Let's just wait and see.
Inakuja na mambo.
Muda ni mchache sana, cha msingi ni kufika mapema, kuwahi mapema kama umealikwa au sio bana, kwa sababu ratiba zinaanza mapema sana. Century Cinemax Mlimani City itakuwa pia unapata update kupitia Wasafi FM, Wasafi TV pamoja na Wasafi Digital kwa maana ya Wasafi on Instagram, Wasafi TV na Wasafi FM kwenye page zote za Instagram, lakini YouTube pia tutakuwa tuko live pamoja na Wasafi TV.
Yes. Yes.